Baada ya magavana 45 kuapishwa mapema leo, Wakenya kote nchini wana matarajio makubwa kwamba serikali mpya za kaunti zitatimiza ahadi zilizotoa wakati wa kampeni. Kutoka kaunti tofauti, Wakenya wanaonekana kukabiliana kuhusiana na masuala ambayo ni yashughulikiwe kwa dharura na magavana hao, huku gharama ya juu ya maisha, huduma bora za afya na kupunguzwa kwa gharama ya utekelezaji biashara yakipewa umuhimu. Na mwenzangu Beatrice Gatonye ametuandalia taarifa hiyo.
Ya gavana, pigeni makofi wananchi, anamwambia.
Tunaamini ya kwamba kwa sababu tukiangalia katika majumbani kwetu tunaona kina mama ndio ambao wana take control, walea watoto. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kupitia kwa huyu mama mambo yote yatakuwa shwari na kutakuwa na amani na makazi yatapatikana kwa vijana.
Tunafurahi kwanza sisi kama wanawake kwanza. Isitoshe mwanamke ni jicho kwa jamii, anatuona sana. Wanaume tunaona hawatakuwa na ile, hawatatuangalia sana, lakini kwa sisi wanawake tuko na furaha nyingi sana.
Wananchi wamekuwa wakilia sana, maanake wafisadi wamekithiri sana katika serikali iliyopita, na tuna uhakika ndani ya, na mimi ninavyomjua Mheshimiwa Mwadime, nimefanya naye kazi bungeni miaka 5, amekuwa mtu wangu wa karibu, hana utepetevu na kazi, ni mtu ambaye akisema jambo analifuatilia mpaka mwisho wake. Kwa hivyo la kwanza tunajua tutaboresha maendeleo katika kaunti hii.
Tuna imani kwa viongozi waliochaguliwa wanaenda kutenda kazi na wameamua kuwakilisha na wakatuelezea watafanya kazi na vijana, watafanya kazi na walemavu, watafanya kazi na wazee. Hawajachagua watu wa jinsia tofauti tofauti, wamechagua watu wa jinsia tofauti tofauti. Watasaidia kila mmoja na watatushika mkono, na tuna imani na viongozi waliopo.
Hii shida ya Isiolo ni security kwanza, ingine ni maji. Hiyo yote tumeeleza yeye, ako na habari, ameweka nini kwa programu yake ya kazi. Vile mimi najua huyu atakuja kusaidia watu wa Isiolo.
Ni kijana ambaye barubaru, ni kijana ambaye Mungu ametujalia, ni mtu ambaye ako na mwelekeo na ameonyesha, ameapa mbele ya Mungu kwamba atafanya kazi vizuri.
Ninaomba tu kitu ya kwanza afanye, aunganishe jamii ya Waturkana, ya Waborana, Wameru na Wasamburu, kwa sababu tumekuwa na insecurity, lakini tunaamini kwamba yote itakuwa sawa.